Malizana naye kimya kimya, sawa?
Hakuna shida. Sawa.
Alafu utanipigia.
Joto, joto, joto linachoma ndani.
Naomba kujua ilikuwaje wakati leo mumeo anaondoka hapa nyumbani?
Mume wangu kabla hajatoka alikuja kijana aliyetambulika kwa jina la Chunda.
Huyu Chunda ni nani?
Chunda ni kijana aliyekuwa akilelewa na mume wangu, ila tulikuwa tuishi naye hapa. Alikuwa akiishi Kasuku.
Inawezekanaje kijana aliyelelewa na mume wako hajaonekana? Huoni kwamba yeye anahusika? Hebu niambie, ilikuwaje hadi huyu Chunda kuwepo hapa leo?
Hatimaye umerudi. Utakuwa umepitia magumu kwenye safari yako. Haya, pita ukae.
Siri hii utaiweka hadi lini, Bi Mtunda? Huu ndio muda mweleze ukweli.
Leo ilikuwa ni siku ya kukabidhiwa mali ambazo ni mali za Chunda baada ya miaka 20 kupita. Kwa kuwa mume wangu ndiye aliyekabidhiwa kusimamia mali zake, walitoka kwenda shamba ili amuonyeshe baadhi ya mipaka ya shamba na mali alizoacha baba yake.
Asante bibi mtabiri, nimepitia mengi sana katika safari yangu, lakini amenifanya kuwa jasiri na mkakamavu.
Naomba nikupe pole kwa safari yako. Kuwa na matamanio ya kujua kile kinachokuhusu kwenye maisha yako ni kujipa maumivu mwenyewe, maana utakuwa ukijilaumu kwa nini hupati unachokitaka.
Kiukweli naona hapa kuna mchezo unachezeka. Itabidi Chunda atafutwe ili ajibu haya mashtaka. Siwezi kuamini moja kwa moja kwa sababu moja ya ushahidi unaonyesha damu ya watu wawili tofauti. Asio ni yeye ambaye anahusika. Hadi tumpate ndio tutajua kwa usahihi ni nani ambaye anahusika.
Cha muhimu umerudi, natakiwa ukubali hali ulionayo na kuishi maisha yako bila kuhofia chochote. Sawa, nenda kapumzike. Tuna kazi ya kufanya baada ya kuamka kwako.
Sawa bibi.
Nikutoe hofu. Sisi kama jeshi la polisi, kazi yetu ni kulinda raia na mali zao, na tuko hapa kwa sababu tunataka kufanya uchunguzi wa kina ili kuweza kutambua ni nani ambaye alihusika na haya mauaji. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi, ili jambo tunalifanyia uchunguzi wa kina, na hivi punde nafikiri watabainika ni nani walitekeleza haya mauaji.
Sawa, mi niseme nashukuru kwa kazi ambayo mnayoifanya, na niendelee kushukuru pia kwa sababu jeshi la polisi kwa kazi ambayo mnaifanya kuendelea kulifuatilia hili, na imani tu ipo siku itajulikana aliyehusika na hichi kifo.
Niseme asante sana kwa ushirikiano wako. Mimi naomba nikuache. Wakati mwingine kama tutahitaji kupata mawili matatu, naweza nikaja mimi au nikawatuma vijana wangu. Kwa hiyo ningeomba watakapokuja wapewe ushirikiano wa kutosha ili tuweze kulimaliza hili jambo kwa usahihi.
Sawa, nashukuru.
Kutokana na muda mimi nikuage. Nafikiri tutaonana wakati mwingine tena.
Hakuna shida, karibu tena.
Haya, asante sana.
Sawa.
Haya, wakati mwingine.
Haya, karibu.
Jembe, unajua mimi kuna kitu ambacho hakiko sawa kabisa.
Kitu gani?
Unajua toka alipotoka bosi hapa hakuwa sawa kabisa. Mimi nahisi kuna tatizo. Alafu sisi hatujashirikishwa.
Unajua sio kila kitu paka ushirikishwe. Kumbuka tunapata oda kutoka kwa Funda. Sawa. Kwa naamini kabisa kwamba kama kuna kitu kinachomsibu baba ataweza kumwambia Funda.
Ni sawa hicho ambacho unazungumza. Lakini ndo natakiwa tukumbuke sisi ndo wafanyakazi wake. Na sisi ndo watu pekee ambao tunaweza kumfanya akawa na furaha na si kingine.
Mimi nadhani maweza paka hapa na kazi mbele yetu. Sababu siku nyingi sijaona damu ya mtu.
Muza mwanangu, nimekuita hapa na maongezi na wewe. Naomba unisikilize. Najua una mahusiano, ila kwa sasa sahau.
Mimi na baba yako tumeongea, hivi karibuni posa itaingia. Kinachotakiwa hapo mwanangu ni kuwaza ndoa yako inayokuja.
Karibu.
Dadi yuko wapi?
Ametoka.
Amesema anaelekea wapi?
Hajasema anakoelekea.
Lakini bosi, mbona uko hivyo leo? Kuna tatizo kwani?
Hakuna tatizo. Ila kuna jambo dogo tu ambalo linasumbua. Na mnajua mwenye kauli ya mwisho hapa ni Dadi. Hivyo basi akifika nitazungumza naye. Baada hapo nitawapa majibu. Okay?
Sawa.
Nipo ndani napumzika.
Nafikiri mmejionea. Na ndo nimetoka kuzungumza sasa hivi. Mmeona mtoto jinsi alivyo. Hii inaonyesha zaidi kuwa kuna tatizo.
Mimi naamini kuna kazi iko mbele yetu.
Jembe, wacha inyeshe tuone panapovuja.
Kikubwa tusubiri oda tu na tuifanyie kazi.
Jembe, hili ni jukumu letu. Na si hamna shida.
Lakini mama,
Lakini nini Moza?
unajua kabisa mimi na mahusiano mama.
Najua una mahusiano, ila kwa sasa sahau. Kinachotakiwa hapa ni wewe kuolewa mwanangu.
Tajifikiria.